Na sasa tuzamie hili ambapo maandamano ya Azimio yanaendelea kwa siku ya tatu, huku hali ya utulivu ikishuhudiwa katika maeneo mengi hadi kufikia sasa. Hapo jana Alhamisi, hali ya utulivu ilishuhudiwa katikati ya jiji la Nairobi, siku ya pili ya maandamano ya upande wa upinzani dhidi ya serikali kutokana na gharama ya juu ya maisha. Polisi walitibua mpango wa upinzani wa kukusanya wafuasi katika maeneo ya Central Park, Kangemi na Huruma, wakiwafurusha ama wakifurusha makundi yoyote yaliyokusanyika. Hata hivyo, makabiliano yaliendelea kati ya polisi na waandamanaji, haswa eneo la Kibra na maeneo ya kaunti ambazo ni ngome ya upinzani. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Siku ya pili ya maandamano wiki hii ya upinzani dhidi ya serikali iliendelea kushuhudiwa maeneo kadhaa nchini. Na japo jiji kuu la Nairobi hali tulivu ilishuhudiwa katikati mwa jiji, maafisa wa polisi wakishika doria. Makabiliano kati ya polisi na waandamanaji yaliendelea maeneo ya vitongoji duni. Eneo la Kibra likichukua usukani mwendo wa adhuhuri, kinyume cha hali ilivyokuwa siku ya Jumatano ambapo makabiliano yalikita katika eneo la Mathare. Polisi hawakukabiliwa na kibarua kikubwa kudumisha utulivu licha ya hali ya wasiwasi kutanda. Wakuu wa muungano wa Azimio baada ya awamu ya kwanza walipanga njama ya kuipa msisimko maandamano ya leo, mojawapo ikiwa wito kwa wafuasi wao kukusanyika maeneo ya Central Park, Kangemi na Uga wa Huruma. Hata hivyo, mpango wao haukufua dafu, maafisa wa polisi wakikita kambi katika maeneo hayo.
And we must salute all Kenyans, wherever they are, for turning up in their numbers since yesterday to demonstrate their disapproval of the way the country is being governed, but more particularly.
Kwingineko katika kaunti ya Vihiga, polisi waliwatawanya waandamanaji ambao walijaribu kufunga barabara ya Gisambai kuelekea Majengo. Viongozi wa muungano wa Azimio wanasisitiza kuwa wataendeleza maandamano siku ya Ijumaa kisha kutoa taarifa kuhusu maandalizi ya wiki ijayo.
But tomorrow again we are back. Kenyans will be back to demonstrate against all these legal proposals and legal practices by the regime.
Hata hivyo, vitengo vya usalama vimesisitiza kuwa maandamano hayo ni haramu na watahakikisha kuwa wameyasambaratisha. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, wabunge wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Magharibi wametaja